Plantamedia.
Bana, moja kati ya issue ambayo imeendelea ku make headlines ni hapa ambayo inamhusu Zari the Boss Lady ambaye anafahamika ni kutokea kule Uganda, lakini makazi yake yako South Africa. Issue kubwa sana imeendelea ku make headlines kwenye mitandao ya kijamii. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye haujasubscribe, fanya kusubscribe, ila kwa wewe ambaye ushafanya hivyo basi umetisha kinomanoma. Bana, kitu kikubwa zaidi nataka nikukumbushe ni yale mahusiano ambayo alikuwa nayo Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Tunafahamu watu hao wawili waliweza kuachana mwaka 2018, ilikuwa ni Februari tarehe 14, na Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, hapo ndipo mahusiano yao yalipoishia. Na kitu kikubwa zaidi ilikuwa ni kwamba Diamond Platnumz alikuwa sio mwaminifu, lakini Diamond pia aliweza kutoa sababu yake ya msingi ambayo ilimfanya yeye aweze kuzinguana na mwanamke wake. Na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady yaliweza kudumu ndani ya miaka 3 na waliweza kufanikiwa kupata watoto. Kwa hiyo kikawaida kabisa unaweza kusema watu hao wawili walikuwa ni kama wameoana. Sasa Diamond Platnumz ameweza kufunguka na kusema kwamba kitu ambacho kilimfanya yeye amwache Zari, na hakumwacha, yani ilibidi afanye matendo ambayo yanaonyesha kwamba hataki tena kuwa naye. Anasema kwamba yeye ni kijana ambaye damu bado inachemka. Sasa haiwezekani akae asubiri miezi 3 bila kushiriki tendo la ndoa. Yani inamaanisha kwamba Zari alikuwa ana issue zake kule South Africa. Kwa hiyo Diamond Platnumz alikuwa anamtaka aweze kuhamia nchini Tanzania ili waweze kuishi pamoja, na Zari inaonekana alikataa. Kwa hiyo Diamond Platnumz alishindwa kuvumilia, yani kukaa bila kufanya tendo la ngono kwa muda wa miezi 3 mpaka akutane na mwanamke wake ambaye ni Zari the Boss Lady. Kwa hiyo sababu kubwa sana ambayo anasema Diamond Platnumz ni kwamba alishindwa kuvumilia hiko kitu kwa sababu Zari aligoma, umeona, aligoma kuweza kuhamia nchini Tanzania. Moja kati ya kitu ambacho kilisababisha mahusiano yao yaweze kutengana. Na Diamond Platnumz anasema kwamba aliweza kufanya vitendo ambavyo havikuwa poa zaidi kwa Zari the Boss Lady, na mpaka kesho Diamond Platnumz anakiri kwamba Zari alikuwa na tabia zote za kuwa mke mzuri na angefaa zaidi kuwa mwanamke, na ambaye atapata kumuoa basi atakuwa amepata mwanamke. Kiukweli kwenye moja kati ya interview ambayo Diamond Platnumz aliweza kufunguka mazito sana kuhusiana na mahusiano yake pamoja na Zari the Boss Lady na kuhusiana na vile ambavyo wanaishi na watoto wao, kwamba Zari anawang'ang'ania watoto wa Diamond Platnumz na hataki Diamond Platnumz apate nafasi ya kuweza kuwaona watoto na kupata muda wa kuzungumza nao. Lakini pia kitu kingine ambacho aliweza kuzungumzia pale ni kuhusiana na kile ambacho kinaitwa mapenzi ambayo bado anayaonyesha mwanamama Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond alisema kwamba Zari hata iweje ni kwamba mpaka kesho mpaka leo bado anampenda sana mtu mzima Diamond Platnumz, na hiyo haifichiki kabisa, kwa sababu hata kwenye mitandao ya kijamii tumeendelea kuona vile vitu ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba design kama Diamond amemteka Zari the Boss Lady kwenye swala zima la mapenzi, na hauwezi kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anakipata mwanamama Zari the Boss Lady. Hayo si hayatuhusu, tunawachia watu hao wawili ambao walikuwa kwenye mahusiano. Na kama unakumbuka, moja kati ya kitu ambacho aliweza kukifanya pia mwanamama Zari the Boss Lady ni kuweza kuibuka nchini Tanzania. Tunafahamu alikuwa ameondoka kwa muda mrefu, lakini baadaye akaweza kurudi kwa vitu ambavyo alikuwa anavifanya. Tunafahamu ni mfanyabiashara ambaye anapambana. Na kitu kingine ambacho aliwahi kukisema mwanamama Zari the Boss Lady ni kwamba yeye hategemei pesa kutoka kwa mwanaume, ila yeye anatengeneza pesa zake mwenyewe. Kwa hiyo mara nyingi waga anatafuta pesa ili maisha yake yawe mazuri na asiweze kumtegemea mtu yoyote. Sasa baada ya kuja hapa nchini Tanzania kwa issue ambayo ilikuwa inahusisha mambo ya kijamii, mambo ya wanawake, watoto, umeona, kuelimisha na vitu kama hivyo, kutoa misaada, kuna baadhi ya ruma pia ziliweza kusambaa sana kwamba Zari amekuja ili kukutana na Diamond, Zari amekuja ili kuonana na Diamond, Zari bado anampenda Diamond Platnumz. Ni vitu vingi sana viliendelea kusambaa.
Kuhusiana na hiki hapo kitu, lakini kiuhalisia tu unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady hana chuki, na hata kama bado anampenda Diamond Platnumz amezidi kuonyesha upendo wake, kwa sababu kuna moja kati ya clip iliweza kusambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ikimuonyesha mwanamama Zari the Boss Lady amemrekodi mtoto wake, alafu ikapostiwa kwenye Instagram yake, na hii hapa ilisambaa sana, ambayo ilikuwa inaonyesha ushawishi wa Diamond Platnumz aweze kurudi kwenye familia yake. Inaonyesha wazi kwamba Zari bado anamkubali sana Diamond Platnumz. Unaona maoni gani kuhusiana na hiki kitu ambacho kinaendelea ku make headlines sana kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na mwanamama Zari the Boss Lady? Lakini kitu kikubwa zaidi tunakiangalia pia ni mahusiano ambayo Diamond Platnumz amehamisha mahusiano yake pamoja na huyu Mkenya kutoka zake Nairobi, anaitwa Tanasha Donna, Tanasha Okechi. Bana, ni mmoja kati ya wanawake ambaye Diamond Platnumz anaonekana kumkubali sana na anampenda ile kinomanoma. Sasa tunataka tufahamu, je, kuna relation yoyote ambayo inaweza ikatokea baadaye kwenye hiki ambacho tunakiona Zari anakifanya, kwa sababu ana moja kati ya kampeni ambayo kwa sasa hivi tunaweza tukasema itakuwa ni kampeni kubwa sana, kwa sababu wanasema kumwacha mwanamke ambaye umeshapata naye watoto inakuwaga ni ngumu sana, ila unaweza ukampumzisha tu. Kwa hiyo Zari design kama na Diamond Platnumz kuna mahusiano ambayo yako chini ya carpet, afu sisi hatuyafahamu, na tunaona kabisa kuna movement zozote za Diamond Platnumz kuweza kurudisha penzi lake kwa mwanamama Zari the Boss Lady. Tujiulize, kwa sababu moja kati ya kitu ambacho tulitegemea ni kuiona ile ndoa ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna mapema zaidi, lakini mpaka sasa hivi tumeona mambo yako chini ya maji. Hakuna kitu ambacho kinaendelea, ila tunaona watu wanafanya mziki, wanatoa nyimbo, wanafanya vitu ambavyo vimegeuka, imekuwa tena sio ndoa. Na kitu kikubwa zaidi ambacho nishai kukwambia ni kile ambacho aliweza kukifunguka dada yake na Diamond Platnumz ambaye ni Queen Darleen. Aliweza kusema kwamba anamfahamu vizuri kaka yake na anajua kile kitu ambacho kinaweza kikatokea baadaye. Kwa hiyo anachokisubiri hapo ni ndoa, kwa sababu moja kati ya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi, mtu yote anapokutana na Diamond, anapokutana na Harmonize, anapokutana na Rayvanny, anapokutana na Queen Darleen, wanataka kujua kuhusiana na mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna, kwa sababu ni mahusiano ambayo yamemake headline, ni best couple ambayo sasa hivi inaongelewa sana in town, watu wanaifuatilia sana kwa sababu Diamond ni msanii ambaye amekuwa akifanya vizuri sana, sio tu Tanzania bali saizi anatoboa anga za kimataifa na anafanya poa kinomanoma. Amekuwa akipata mashavu tofauti tofauti kama vile hayo ya Diamond Klanga, amekuwa akifanya vizuri sana kwenye Wasafi TV, Wasafi Radio, umeona. Afu kuna pia tamasha lake ambalo Wasafi Festival ambalo linafanya vizuri pia, na mwaka huu linakaribia kuja kuanza tena hapa nchini Tanzania, movement zinaendelea. Kwa hiyo anafuatiliwa na watu tofauti tofauti, sio watoto, sio watu wazima, sio wazee, watu wengi sana wanamfuatilia. Kwa hiyo hata anapokuwa kwenye mahusiano kuna watu wengi pia wanamfuatilia. Mimi nataka kufahamu maoni yako kuhusiana na mahusiano ya Tanasha Donna na Diamond Platnumz. Wewe unaweka wapi hapa? Unataka Diamond Platnumz astiki na nani? Na familia yake ambayo alishapata naye watoto, au aendelee na Tanasha Donna Oketch kutoka zake Kenya pale Nairobi? Au unampenda Mganda huyu mwanamama Zari the Boss Lady? Dondosha comment yako hapo chini, alafu utakuwa umetisha kinomanoma. I go by the name J1P. Usisahau kusubscribe, comment na kushare.